Clock ni teknolojia au mfumo wa kihesabu unaotumika kutabiri au kukadiria muda wa maisha ya mtu kulingana na vigezo vya kibiolojia, mtindo wa maisha, afya pamoja na data za kitakwimu. Ingawa hakuna mfumo wowote unaoweza kutoa tarehe rasmi ya kifo, lakini teknolojia ya kisasa zaidi inajaribu kukadiria muda wa maisha kwa kutumia akili bandia, yaani artificial intelligence, biotechnology pamoja na takwimu za kitabibu. Dhana hii ya kutabiri kifo haikuanza na teknolojia za kisasa, bali imekuwepo kwa karne nyingi kupitia falsafa, dini na tafiti mbalimbali za kitabibu. Katika karne ya 16 hadi 17, wanahisabati na wanajiografia kama Johannes Kepler pamoja na Galileo Galilei walihusisha sayansi na hatma ya maisha ya binadamu, lakini hawakuwa na mbinu za kisasa za kuhesabu muda wa maisha ya mtu. Katika tamaduni nyingi duniani, wachawi na wataalamu wa nyota walidai kuwa na uwezo wa kutabiri kifo cha mtu kupitia nyota, ndoto au ishara za kimazingira. Mnamo mwaka wa 1963, mwanasayansi Edmund Halley ambaye alikuwa ni raia wa Uingereza alitengeneza taarifa za maisha, yani life tables, ambazo zilitoa wastani wa muda wa kuishi kwa binadamu kulingana na umri na afya zao. Lakini ilipofika mwaka 1825, mwanasayansi mwingine aitwaye Benjamin Gompertz alitengeneza mfumo wa Gompertz ambao ulikuwa unahesabu uwezekano wa kutokea kwa kifo kwa kutumia hesabu za kiufundi na takwimu za uzee. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kisayansi kuelekea kugundua mfumo wa death clock ya kisasa zaidi. Katika karne ya 20 na 21, sayansi na teknolojia zilianza kutumiwa kwa usahihi zaidi katika kutabiri muda wa maisha wa mtu binafsi, na tovuti ya kwanza ya Death Clock iliundwa na Eric Najum, ambayo ni program iliyokusanya data za mtumiaji kama vile umri, urefu na uzito, mtindo wa kimaisha pamoja na kiwango cha stresi. Teknolojia ya deathclock.com ilivutia watu wengi na kuibua mjadala wa kisayansi kuhusu uwezekano wa teknolojia hii ya kutabiri muda wa kifo kwa uhakika. Katika mwaka wa 2013, mwanasayansi Dr. Steve Horvath alianzisha mfumo wa Hover Clock ambao unatumia DNA methylation kuchambua jinsi mwili wa mtu unavyoweza kuzeeka, lakini pia unaweza kutabiri umri wa kibiolojia wa mtu kwa usahihi mkubwa sana na unaohusiana na hatari ya magonjwa na muda wa maisha. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa sayansi ya kisasa kuwa na mfumo wa kweli wa kupima kasi ya uzee na kutabiri muda wa maisha ya kuishi duniani. Katika miaka ya hivi karibuni, artificial intelligence kwa maana ya akili bandia na big data zimeboresha teknolojia ya Death Clock kwa kutumia mamilioni ya rekodi za matibabu na taarifa za kiafya. Na baadhi ya mifumo inayotumia akili bandia kutabiri muda wa maisha ya kuishi duniani ni Giro.ai, ambao huu ni mfumo unaotumia akili bandia kutabiri muda wa maisha kulingana na historia yako ya kiafya. Lakini pia mfumo wa Deep Longevity. Hii ni kampuni inayotengeneza machine learning model kwa ajili ya kutabiri umri wa kibiolojia wa mtu. Na mfumo mwingine ni mfumo wa Google DeepMind, ambao mfumo huu unafanya kazi ya utafiti juu ya matumizi ya akili bandia katika kutabiri afya ya muda mrefu. Teknolojia hizi ni sahihi zaidi kwa sababu zinatumia biomarkers, genetics na takwimu za kitabibu na kuwezesha kutabiri umri wako wa kuishi duniani. Zipo teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika hadi hivi leo kutabiri muda wa maisha ya binadamu. Mfano, mitandao ya kihesabu kwa maana ya online death clock calculators, ambapo mtandao kama deathclock.com na Life Expectancy Calculators hutumia data za mtumiaji kukadiria muda wa maisha yake duniani. Pia teknolojia ya saa za epigenetic kwa maana ya epigenetic clock Hutumika kupima maisha ya binadamu mfano, na hutumia saa aina ya Horvath clock pamoja na Greenwich clock, ambapo saa hizi zinatoa utabiri sahihi zaidi wa maisha yako kuliko tovuti za kawaida za kihesabu. Lakini teknolojia ya tatu ni kulingana na urefu wa telomea. Telomea ni sehemu za DNA zinazopungua kadiri mtu anavyozeeka. Hivyo, kulingana na urefu wa telomea, unaweza kuonyesha kasi ya uzee na hatari ya magonjwa na kufanya iwe rahisi kutabiri umri wako wa kuishi. Na teknolojia ya mwisho ni teknolojia ya akili bandia pamoja na vifaa vya afya vya kuvaa. Mfano wa saa mahiri ni kama vile Apple Watch na Fitbit ambazo zinaweza kufuatilia afya na kutabiri hali ya kimwili, lakini pia inatumia heart rate variability kwa maana kasi ya mapigo ya moyo, lakini stress levels kwa maana ya kiwango cha mawazo ulichonacho, na oxygen level kwa maana ya hali ya oksijeni iliyopo kwenye mwili wako, ili kupima hali ya kiafya na kuweza kuonyesha uhai wa maisha yako. Ingawa teknolojia hizi zinaweza kutabiri muda wa maisha ya binadamu, lakini zinakabiliwa na mapungufu mengi sana. Mfano, kutokuwa sahihi kwa 100%. Hakuna mfumo unaoweza kutoa tarehe kamili ya kifo kwa uhakika, na pia magonjwa yasiyotabirika kama vile ajali na mabadiliko ya maisha yanaweza kubadilisha uhalisia wa makadirio ya muda wa kuishi. Vivyo hivyo, kujua tarehe ya kufa kupitia teknolojia hii ya death clock kunaweza kusababisha wasiwasi mkubwa, hofu au hata msongo wa mawazo kwa watu, na baadhi ya watu wanaweza kuchukua hatua zisizofaa kama vile kuacha kazi au kujiua kabisa. Kwa hivyo, kwa kuhitimisha ni kwamba sayansi ya epigenetic na akili bandia zinaweza kutabiri muda wa maisha kwa usahihi fulani, lakini si tarehe halisi ya kifo. Lakini kuna uwezekano mkubwa kwa teknolojia za baadaye zikaweza kusaidia kurefusha maisha ya mtu badala ya kutabiri kifo chake. Je, ungependa kujua makadirio ya umri wako wa kuishi duniani?